Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Sasa naanza from zero. Victor ni waste for 4 years. Nimchungie mtoto mpaka akuwe mkubwa. Nimuinvestie. Alafu akuja achukue pesa yote na mtoto. Niende hata mimi nitafanyaje? Moha, kindly. Mimi siwezi kukuadressia issues zangu. Na nafeel huwezi nisaidia kabisa. Mimi nataka tu Director J, short and clear. Nataka tu director.
Umekuja kwa ofisi kusaidiwa ama umekuja kwa ofisi kupiga kelele?
Yes, nimekuja kusaidiwa, lakini yes, nimekuja kusaidiwa. Sijapiga kelele. What I'm saying is that Moha, akishuali vitu niko naye kwa roho na kwa akili. You can't handle it. Nataka tu director anisaidie.
Nani amekuambia I can't handle it? Ndio maana umenipata hapa hivi na kama niliachwa hapa.
My issues tangu ni ianze.
Gloria, hautakuja kunisomea kwa ofisi yenye nakaa, si sawa?
Nakumbuka kwanza tukianza Moha, I tell you, tukianza the other time kwa hao yangu, mimi sikukufukuza na ulikuwa unashika kamera vizuri sana. Unasikia? Hiyo time ukishika kamera nilikufukuza, but simulika kwa hadi si nikaisha.
Ndio maana umenipata hapa
Alafu after hapo, this is the second time you are meeting. This is the second time. Sasa nataka ule mtu nimekuwa nikimeet tangu hiyo siku mkiniharibia marriage yangu mpaka saa hizi, hakuna kitu kingine unaweza niambia na hakuna issue unaweza nihandolia. Na hakuna kitu naweza kukwambia.
Na kama yuko uta address kwa nani?
Nitangoja maybe niende nikuje.
Si ni sawa? Okay, you can just do it then. Kama hutaki ni kuandalia whatever imekuleta hapa kwa ofisi, unaweza nini?
But Moha, listen to me, listen to me.
Si ni sawa?
Saizi, what I have, I can't walk away.
Gloria, usiwahi dharau mtu kwa kuona ni kama ako mdogo ndogo kumnaona, si ni sawa?
Unasikia? Mimi sijakudharau na mimi sijasema nimekudharau.
And what's up then?
You're not that young, I know. But I can't address my issues to you. Na feel tu, yani, siko comfortable na wewe aki. Wewe nielewe tu, mimi siko comfortable nikikwambia issues zangu.
Okay, then Gloria, move out. I need another client in my office. It's okay.
Moha, siwache hizo. Niambie tu penye director yako.
Kama unaona ni kama siwezi kuwa, it's not a director yuko kwa Kilifi.
So niambie tu penye director yako tafadhali.
Utamwongoja next week.
Sasa hizi ni gani surely?
Director is not hayuko around.
So nataka nijue aje.
Nitakuandalia ama utaenda uandalie huko hivyo nje. You are the one to come down niambie nini imekuleta hapa hivi.
So listen.
Tuone kama unasaidika.
Ah, ni sawa basi, lakini mimi sijakudharau hivyo vile unasema, unasikia?
At the end of the day. So what's up?
But addressing my issues to you, I'm not comfortable.
Ako comfortable?
Aki kabisa siko comfortable. Jumo hai, this is the second time we are meeting. Hizo problems nimeundergo tangu hiyo time mpaka saa hizi. Ni Director Jane ndo anajua. And I think kama umefanya follow up kwa nini YouTube channel ya Director J, umeangalia. Hizo problems are a lot, a lot.
I'm here to handle your problems. Ni sawa na kama umenipata director alijua naweza. It's okay. Kama tu umenipata.
So director amekuacha on behalf. Na singeniambia tu hivyo.
Yeah, for real. Na si nimekuambia hivyo pia. I'm the one to do what you need.
It's okay then.
Si ni sawa? What's up?
Moha kenye iko, umesikiza. Sasa nitaanzia wapi juu sikuwa nakwambia hizi stories before. But venye umefuatilia, the last time Chibu alinipigia, mimi nilikuwa nimetoka. Alikuwa anataka tufanye DNA. Mimi si nikakataa. He told me he's going for my daughter. So hiyo time nikadhani ana joke. Sikudhani ataweza fika home kwangu.
Yeah.
Imagine mimi nimefika Moha.
Lini? Lini? Hiyo ni lini?
Mimi nimeenda kwa hao leo. Sasa sijui time, si jana, ilikuwa jana ama juzi juzi ndo alinipigia simu. So I don't
Hizo masiku zote umekuwa wapi?
me have been just there.
Yeah.
Chibu hajakuwa akikuja nyumbani. Mimi sikuwa nikiongea na Chibu. Home nimekuwa nikienda tu once kuangalia mtoto alafu narudi. You see? So hiyo time tumeargue na Chibu. Akaniambia anataka kwenda kuchukua mtoto by force juu nimemkataza afanye DNA.
Yeah.
Trust you me, imagine Chibu alienda na akachukua mtoto. Hiyo nyumba wamevacate. Mother-in-law sijui penye yako. Mtoto hayuko, masimu zao hazingi, maid hayuko, nyumba ni vacant.
I'm sorry for that. What happened? Nani alivacate akachukua vitu?
Imagine pesa yote kenye ilikuwa kwa account nilikuwa nimepatia mother-in-law.
Wow.
Pesa yote Moha.
Ukiniangalia hivi saizi sina hata one bob. Nilipatia mother in law account balance yote. Nikamwachia mtoto, nikamtrust na yeye na maid. Imagine sasa wametumia hiyo as a weapon. Sasa sijui kama mother in law alikuwa anaongea na Victor. Juu ameenda kuchukua mtoto, ametime nimempatia nini pesa yote kwa bank.
Amechukua mtoto wapi? Na ulikuwa wapi?
I don't know. Moha, mi wachia mtoi mtu mchunga. Si you know I have a house manager.
Yeah.
Nilikuwa nimemwachia house manager na alikuwa na mother in law. Mother in law tulikuwa tunakaa na yeye huko. Imagine today on kufika huko nyumba ni vacant, hakuna mtoto, pesa nilikuwa nimempatia zote. So niko tu hivi venye niko. Hadi manguo zangu kenye ilikuwa kwa wardrobe walienda nazo. Sasa walikuwa wanapeleka wapi kila kitu surely? Si wangeniachia hata manguo zangu peke yake.
Na vitu za nyumba, kila kitu ya nyumba.
Kila kitu, nyumba iko vacant.
So, yeah, this is so bad. Usilie, we are here to handle this one. This is simple. This is simple. Don't cry, Madam Gloria.
Sasa nisicry aje, Moha?
Don't cry, madam. Hakunanga vitu virefu.
Imagine saizi sasa naanza from zero. Victor ni waste for 4 years. Nimchungie mtoto mpaka akuwe mkubwa. Nimuinvestie. Alafu akuja achukue pesa yote na mtoto.
Wow.
Niambie hata mimi nitafanyaje?
Madam Gloria, don't, usijali. Imagine hadi ukilia utalia siku ngapi? Just ebu tulia. Just cool down. Cool down to have a conversation tafadhali.
Moha, hakuna venye nita cool down.
No, just cool down.
I can't calm down.
Come on, calm down. Nataka tuongelee.
Look at me now. Hivi venye niko ndo nimeachwa, hivi venye niko.
Na mother in law ako wapi?
Sijui. I don't know. I really don't know anything.
What? What happened with your mother-in-law?
I don't know, Moha. I wish I could answer you, lakini sijui.
Ni lini? Hii ili happen lini?
Sijuzi ndo nimeongea na Victor. Alikuwa anatry kwenda kuchukua mtoto by force. Nikamwambia asiende na hakuna kitu atafanya. Na hivyo nikapigia madhe kama wako sawa, akaniambia wako sawa. Hiyo time nilikuwa nishamwachia everything, bank account details, pesa ziko kwa account, hadi nikampatia kenye zilikuwa kwa simu zangu, nikaeka kwa
Wow. Ukaweka kwa account?
Imagine.
And Gloria, what really happened?
Imagine nilimpea pesa yote nikamweka kwa account. Kenye mimi nilibaki nayo tu ni thao moja kwa simu. Trust you me.
Na unajua kwenye wakanga ama unajua kwenye Victor alihamia?
I don't know.
Na hiyo your mother-in-law.
Tangu ile time atoke kwa hiyo nyumba Moha, ile time alinipata na ule beshte yake. Hivyo ndo alitoka akaenda akiendaga. Victor tumekuwa tukiongea tu kwa simu na hapa kwa ofisi. So sijui penye anaishi.
Oh, yeah. So what nini unataka back your kid? See, I think bado Victor is a father.
Moha, unajua uchungu ya kuzaa.
I thought na I think Victor is a father na anaweza kaa na mtoto bado.
Moha, unajua uchungu ya kuzaa.
I think
Moha, do you know the pain ya kuzaa? Even if Victor ni babake, Moha, trust you me, uchungu ya kuzaa mtoto wako.
So what, Gloria, hebu niambie ni kitu gani unataka tufanye? Unajua I'm totally confused. Unataka mtoto, unataka Mama Gloria kurudia kwa life ama unataka Mr. Victor kurudia kwa life yako? Ni nini unadai really?
Moha, I don't want anything now. I just want my kid. That's it. That's it. Mtoto wangu tu peke yake ndo namtaka.
Na ukisimama, what do you mean about sasa ukisimama, Miss Madam Gloria?
Ah, Moha. Ah, ah. Wacha nisimame ni fly, Moha. Nataka mtoto wangu. Moha, I want my kid.
Your kid.
Ndio mnajua hizi stories zote venye ilianza na mtajua venye itaisha.
But I think
No.
nani ni mtoto wake.
So you are supporting Victor, right?
Ni No, I'm not supporting Victor.
You're supporting him.
But nafikiria bado ni baba.
Unamsupport?
Nafikiria bado ni baba yake.
Yes, ni babake lakini hana right ya kumchukulia mtoto. Ananichukulia mtoto kama nani? How?
Hebu
Ananichukulia mtoto kama nani, Moha?
let me call Victor tusikie venye atasema, but
Victor hawezi nichukulia mtoto juu yeye ni babake. Pia mimi nafaa kulea mtoto wangu venye anafaa.
no. No, but I think nani ako
She is still young. Mtoto bado ni mdogo sana, hata Hajajua baba ni nani, na huyo babake alikuwa anazurura zurura huko, hata hajakuja nyumbani kusocialize na mtoto, hajamjua vizuri. Me, I want my kid, that's it.
Huh?
I just want my kid.
You need your kid.
I need my kid. Hata kama ameenda na everything, the last thing I would want is my kid.
The person you've called is busy.
Amenikatia simu, ako very busy.
We are not.
Ni kama hadi hataki story zangu Mr. Victor. Let me just try to call him again.
See, it's because hawataki kunirudishia mtoto.
But I think Mr. Victor bado ni babake, so it's one of the nini.
Yes, ni babake Moha, lakini wewe unaweza lea mtoto peke yako? Moha, hata nikikuletea mtoto wa miaka 2 utamlea?
No, siwezi jaribu.
Alafu huyu mtoto hata akikusumbua kilialia huko watakubeba aje?
Hawezi kubeba. Mr. Victor.
Yeah,
How are you, sir?
I'm fine.
You are talking I'm talking to you are talking to Moha.
Wewe nirudishie mtoto wewe.
Yeah.
Nilikuwa nakuuliza ni kama ni wewe ulichukua mtoto wa nani wa Gloria, amekata simu.
So unaona hawataki stori zangu juu wako na mtoto wangu. Mpigie tena, mimi nataka mtoto.
Wa? Unataka mtoto. But I thought umekaa na mtoto hadi ukachoka naye ndo maana unataka kupea Mr.
Au Moha, hata unaweza choka na mtoto wako.
Victor.
Moha, ushaichoka na girlfriend yako ama bibi yako?
Mr. Victor. Hello? Victor.
Na si uongee, ni nini unanyamaza na umenichukulia mtoto?
Victor hataki story, ameweka voicemail. Yeah, so hebu niambie what ni tutafanya nini sasa about this one? Hmm? Cool down. Kuna vitu tunafaa kufikiria pia.
Moha, nitakaa mdana hata mtoto wangu ako missing.
Hayuko missing hadi au yuko sure kama ni Mr. Victor alichukua?
Siko sure hata ni yeye ndo alimchukua, lakini niko sure yeye ndo alimchukua.
Hawezi kuwa sure kama ni Mr. Victor alikuchukulia mtoto. So try to calm down.
Ni yeye ndo aliniambia he can do everything.
Try to think about it.
Me, I'm sure.
Not so ni alikwambia anaweza fanya
The person you have called is not.
Mimi aliniambia he can do anything to take away the kid.
to take away the kid. Na unajua hapo hivi hii kitu iko complicated. Lazima nikwambie tu kwa kweli. Madam Gloria, hata ukilia hivi utalia hadi lini?
Complicated that.
Haujui kama ni Victor ako na yeye. Haujui ni kama ni haujui kama ni yeye alichukua.
Mo, acha nilie mpaka nishike mtoto wangu hivi kwa mkono. Let me cry till then.
Hujui kama ni yeye, hujui kama ni yeye alinini. So kuna kitu inaitwa children's right, si ndio? Gloria, unaweza fika pale hivi na nadhani utapata usaidizi wako kama for me hiyo ndo siwezi, ama you just uongoje Director J atakuelekeza juu venye unaweza fanya.
Sasa umesema director ako Kilifi shwari.
Atakuja at the end of the day, lazima atakam.
Mimi siwezi lala.
Mimi niko hapa hivi kujust kushikilia tu.
Siwezi lala leo bila mtoto wangu.
So nataka tufanyaje? Tutoke hapo tuende mtoto? Hatujui tutamwendea wapi.
Mo, stop being rude. Have mercy on me.
No, I'm not rude. I'm just trying to help you.
Mo,
I'm trying to help you.
have mercy on me.
Aya, I'm having mercy on you. Tafadhali acha kulia basi. Hebu acha kulia. We try to call the Mr. Victor again. Usikie kama atachukua simu. Ndio hiyo imeingia. Hatujui kama ni yeye ako na mtoi ama si yeye. Let me try to call. Hata ukilia utalia hadi lini, Madam Gloria?
Let me cry mpaka nishike mtoi wangu kwa mkono.
Mpaka ushike mtoi wako kwa mkono.
Moha, unajua hiyo uchungu ya mzazi.
Yeah, I know. No, I know the pain. I know the pain. That's why I'm here. Just try.
Si angengoja hata mtoto afike miaka karibu 4 huko ndo amchukue.
But Gloria, unajua umekuwa very rude. Hadi mtu kukuoa ndo ni ngumu. Umekuwa very rude kutoka nini? Kutoka kitambo.
The person you have called did not answer.
Hataki kuchukua simu, jua nini?
Victor, si uchukue simu.
Haizi chukua. Niona amelenga juu amesikia umeongea amelenga.
Nataka mtoto. Nataka mtoto wangu.
Huyu ni kama hataki story zako totally, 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 totally.
Victor, please pick up.
Wa mashida day by day. Mwenyezi Mungu, you have to handle this now.
Victor, please pick up. Pick up.
The person you have called.
Ndio hiyo mara ya mwisho nilipiga. Aya, hauna location of penye anaishi. Hauna hata anything about that, alafu nasema utalala na mtoto wako. So you have to cool down first, tufuatilie kitu kutoka mwanzo hadi mwisho Gloria, tujue shida iko wapi.
Ma.
Hmm?
Lazima ufuatilie tujue shida inaweza kuwa wapi. Juu hakuna otherwise.
Ni calm down.
Yeah, you have to calm down.
Mtoto wangu ako missing.
Sasa hadi okay, hebu niambie.
My property is missing.
Sasa ukipiga makelele hiyo design, ukipiga kelele hivyo na yuko hapa hivi, atapatikana wapi mami?
Sijapiga kelele moja. Sijapiga kelele.
Atapatikana wapi? You have to calm down tuonge kama watu wazima, sio niambie Moha, kumeenda hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nataka unisaidie hii na hii na hii na hii, kama naweza saidika in my life. That one only. Umekuwa hapa hivi just the other day umepiga Bella makofi. Ukapiga sister wa Mr. Victor. You have been very rude, Gloria. Sometimes just naweza kuambia just be kuwa mwanamke.
Mama, what are you trying to mean?
Not to just respect yourself. Okay.
My kid is missing, alafu unaniambia hizo vitu yote, singoja hata nipate mtoto kwanza.
So it's bad. So ni vibaya kukuambia kitu kama hiyo? Is it bad?
I know si vibaya, lakini singoja nipate mtoto kwanza. Mama, ngoja nipate mtoto wangu ndio uniambie.
Okay, let me call director cause for me sielewi kitu natry kumaanisha. Let me call Director J. Talk with Director J. Ongea na director. Ongea na director. Tuone kama atachukua. You have to calm down. Mr. Director.
I can't calm down.
No, calm down. Niongee na director.
Yeah.
Mr. Director.
Eh?
Uko aje?
Poa.
Nakuuliza aje?
Eh.
Unaweza saidia Gloria kwa hapo kwa ofisi na amelia kweli kweli na sijui anatry kumaanisha ni kama mtoto wake ako missing.
Hello, unasema?
Niko na Madam Gloria kwa ofisi na anatry kulia vibaya sana hapa hivi, ni kama sidhani kama unaweza msaidia juu mimi ni kama imenilemea zaidi.
Eh. Ai, hiyo kiburi yote analia kwa nini?
Tafadhali just hebu muongeleshe usikie anasema aje.
Hello.
Madam. Hello.
Director.
Nini tena?
Sorry kwa kukusumbua.
Nini sasa?
Last ukiongea na Chibu ilikuwa lini?
Ai, kwani amefanya nini? Shida iko wapi?
Imagine amenichukulia mtoto.
Amechukua mtoto?
Imagine alikuja akachukua mtoto sijui na akaenda wapi na mother in law. Nimefika kaa nyumba iko vacant, hata hakuna hata kiti hata moja, hata vyombo hakuna, hakuna kitu kwa hiyo nyumba.
Hey, sasa mimi sijui nikwambie nini. Kwani wewe hujaongea na mother in law? Si mmekuwa pamoja na yeye?
Tumekuwa pamoja lakini leo hajanishikia simu.
Kwa nini?
Sijui.
Sasa nikuulize. Halo.
Nakusikia.
Uko sure unalia ama ni kunienjoy unanienjoy wewe?
Director, si crocodile tears tafadhali.
Inakaa hivyo kwa sababu mimi sijaiona ukilia hata siku moja.
Najua director have been heartless lakini this point hapana.
But sasa huyu ulionya ukaambiwa si Victor alikuonya akakwambia wachane na mama yake na hukusikia.
I wish I could listen to him.
Na mlikosania wapi? Kwani mko na issue wewe na mama yake?
Imagine sasa mama yake ameniruka after kumpatia pesa yote kenye ilikuwa kwa bank.
Ah, oh, ulikuwa na pesa kwa bank?
Hiyo pesa yote Chibu alikuwa ananitumianga plus savings nilikuwa nimezisave pamoja. So juzi mother in law akanipigia akaniambia iko aje.
Ah,
Si tukapatana nikampea everything, bank account details zote na pesa zilikuwa.
ah,
Hadi kenye ilikuwa kwa simu nikamtransferia.
ala, we.
Imagine after hapo sasa akapotea.
Ukitransfer hivyo ulikuwa unafikiria aje kwani?
Si nilikuwa nimetrust mother in law.
Sasa we, sasa mimi unataka nikusaidie aje basi?
So pigie tu Chibu muulize kama anaweza niletea mtoto. Mi sitaki kitu ingine.
Ah, mimi sitaki kustress Victor, wacha Victor kwanza atulie. Victor ako na wewe unaishi kumdharau kila wakati. Sasa hizi
Please Jay, please hapana. Me, I need my kid right now.
you need your kid, I know you as a mother unahitaji mtoi wako, lakini hujaionyesha huyo mtoi love. Si unasemekana unashindanga club kama mtoto ako peke yake kwa nyumba. Mbona sasa unalia? Unahitaji mtoto au unahitaji pesa? Sema ukweli.
Nataka mtoto Jay.
Hebu pea Moha simu.
Hello.
Moha.
Yes.
Ai. Huyo madamu ni kulia analia kweli ama ni crocodile tears?
Machozi imemwagika hadi saini ya kupanguza na duster.
Do you trust her? Hiyo maneno anasema kweli?
Yeah, I do. Design amelia kutoka kuja hapa hadi hiyo masaa ni machozi mingi.
She can pretend to do that. She can pretend to do that. Unajua huyu msichana ametesa Victor sana.
Sam anasema ni kama Victor alichukua kila kitu wa nyumba hadi sijui ya sahi
Director, stop being heartless tafadhali.
ametoka nini, ametoka sijui ananiambia ametoka restaurant wapi.
Stop being heartless. Why are you saying that way?
Sijui anasema ametoka restaurant wapi, alafu anasema anaingia kwa nyumba anapata hakuna kitu, alafu hadi house nini maid ameenda.
Haya, Moha.
Yes.
The problem with that lady ni yeye hajaionyesha nini mume wake respect.
Yeah. Yeah.
Hata kidogo.
Yeah.
Sasa unajua mimi pia mimi ni bwana ya mtu.
Yeah.
Na today Bella nipigie simu kama ako na heshima ndogo.
Yeah.
Na aoneshe watu kila mtu ako na heshima ndogo. Mimi sitapata hata nafasi hata moja ya kumpatia respect.
Kweli.
Sasa kama saa hizi Gloria anaenda side moja na mother in law wake.
Yeah.
Badala ya kusikiza bwanake mwenye alifanya ajuane na huyo mother in law. Wewe unaona hapo kuna venye unaweza saidia hata kama ni wewe.
Ah, hakuna. Nilikuwa nakuulizaje? Kama unaweza pata namba ya huyo mother in law tafadhali umwambie akuje kwa ofisi tuone kama tunaweza come up with a solution.
We, sasa hapo si mnaniweka mahali pengine panoma. Si huyo mwanamke karibu apige bibi yangu hii siku nyingine hapo.
Nimemuuliza akasema sijui ni temba sijui nini nini ameumbwa hivyo. Mimi nikamuuliza akasema
Na hii siku walikolabu wapige Bella wakiwa wawili. Ebu we Gloria.
Yes.
Hii siku mkikolabu mpige bibi yangu mkiwa wawili. Ni nini ilikuwa ina nini? Nini ilikuwa imefanya ufanye hivyo?
I can't even tell you hiyo siku mimi sijui. Mother in law ndo anakuanga hivyo.
Amekuwa akikucontrol.
I always listen to what mother-in-law is saying.
Ni yeye anakucontrol ama ni wewe unamcontrol? Kwa sababu wewe ndio unampea pesa. Wewe ndio umekuwa ukimtransferia pesa mingi. Eh?
Ni trust issues tu. Mimi nilikuwa nimetrust mother-in-law sana.
So you trust your mother-in-law more than your husband?
I trusted her like my mother, Jay.
But that can't happen. That is not your mother.
I know, but si ni kama tu mamangu, si ni mama tu mother-in-law.
Sasa,
Please mpigie tu basi akuje, please. Sitaki pesa, nataka tu aniambie penye mtoto wako.
Na uko sure unataka mtoto kwa sababu umekuwa ukienda klabu na aje huyo mtoto anakaa na maid peke yake.
Jay, najua nimekuwa heartless na sijakuwa concerned about my kid, lakini kenye tu nataka saa hizi ni mtoto wangu na niendelee na maisha yangu tafadhali.
So hutaki Victor tena?
Mimi nataka tu mtoto wangu saa hizi. Victor na familia yake hapana.
Eh. So you're not ready to apologize to your husband kwa ile kudharalisha ulimdharalisha mbele ya kamera, mbele ya dunia mzima ikamuona.
Siwataki wote, nataka tu mtoto wangu.
Wewe unataka tu mtoto.
Yes, I'm ready to apologize. Niko ready so long as ananirudishia mtoto wangu.
But you're saying no, you are commanding. Ati sasa kupatia mtoto ndo apologize. Ako na right ya kukaa na yeye kwa sababu anataka kufanya DNA. Mbona unafanya ni kama amemuiba na unajua vizuri.
Sasa si tunafanya DNA wote. Sisi ni wazazi wake.
Victor ni mtu wa serikali. Hata ukienda sijui nasikia mlienda mkaripoti huko.
I born that kid. Si ati Victor peke yake ndiye alizaa huo mtoto. Mimi ni mamake na nafaa kukua hapo hivyo akifanyiwa DNA.
Sinasikia wewe na mama huyo mama yake mlienda mkakolabo, mkaenda kwa kazi yake, mkaenda kusema ati anakuja kupiga watu mpaka mnaoneshana wapi anapiga yule kijana mkitaka afuta kazi. Sasa nani amefanikiwa sasa?
Sasa Jay, sio ilikuwa maneno ya kitambo, unarudia sasa vitu za kitambo za nini?
Hapana, si ya kitambo. Mlifanya tangu mfanye hivyo tushaionana na wewe. Niseme ni ya kitambo. That is not right.
Jay, utanisaidia ama utanisaidia?
No, I won't stand.
Please pigia tu mother in law akuje.
Mi sitasimama na uongo. First of all, you have to apologize. Be apologetic before you do anything. Be apologetic.
Alright basi. I'm sorry to everyone. Mimi nataka tu mtoto basi.
No, that is not sorry. Plead for sorry because you did something wrong to your husband in front of everyone. So ufanye hivyo venye ulifanya. Moha,
Yes.
Sasa mnataka ni plead mpaka nitoe nguo ndio mrudishie mtoto?
Yes.
make sure she understands ile pain yote Victor ame go through.
Yeah.
Make sure pia ame understand.
Yeah, true.
Unaona?
Yeah.
Haina shida.
Sasa mnataka ku revenge. You are
Me I can connect to
Yeah.
trying to revenge ama nini?
Victor.
I will call you later, Mr. Director, I'll call you later.
Hello?
I'll call you later please. Malizia nini? Malizia shughuli unafanya.
For now, sina ubaya na okay, mpatie simu Gloria.
Yeah.
Yes.
Okay, fanya hivi. Me will talk to Victor, but with one condition.
Which one?
Wakati mtaongea na yeye ama wakati utakuja kuongea na yeye, you misbehave.
Yeah, I'll behave.
Ukimisbehave, unasikia?
I'm listening.
Ukimisbehave ujue kitu itakufanyikia wewe, mimi sitaingililia, sawa?
Sawa.
I try to connect with that mother-in-law, sijui kama amechange ile line. Umempigia na ile line yake?
Yeah.
Anachukua ama
Achukui simu. Victor achukui simu. Hatuna namba ya mother-in-law na sijatembea na simu.
hawashiki ama kwa mteja? Okay, sawa. Let me call them, but try to behave.
I will. Please help me as you can.
Okay, then sawa.
Sawa. I'll appreciate it so much.
Okay.
Okay, thank you, Mr. Director.
Thank you, thank you, ma.
Yeah, so mbona umpeangi heshima and it's your husband? Unamwongelesha tu venye unataka. Do whatever you need, do whatever you want. Gloria, Gloria. Huyu ni mwanamke, you are not a man. Nguvu uko nayo na nguvu Victor ako nayo hazitawahi toshana.
I know.
Mbona upatangi mtu anakuambia ukweli? Let me just tell you the truth today.
Moha, I'm already regretting everything. Usinifanye nikae like a bad person here.
No, today acha no, you are, kwani nani ajui kama wewe si mbaya?
I'm not a bad person.
You are.
You just need to get to understand me.
Ungekuwa a good person, let me just tell you, Gloria.
No, you don't know me really well.
Ungekuwa a good person, ungekuwa good person, ungekuwa unapea direct nani, not director, your Victor, your husband heshima yenye inafaa. Akiongea kidogo unasema chenye anataka.
Pia hakuwa ananipea ile kenye nilikuwa nataka.
Alikuwa anakupea heshima, mtu anakupea doe monthly, mtu anakulipia bills, mtu anakupea food.
No. Money is not everything.
Anakupea hadi surprise. Huyu ni mtu anakupea heshima yenye unataka.
Moha, money is not everything. Let me tell you.
Ni heshima gani ingine ulikuwa unataka?
Nilikuwa nataka ile relationship that is so close. Victor angefika tu kwa nyumba anakaa kama mtu mwenye amepigwa sijui na shock, anakaa tu. Even playing with the kid ilikuwa ngumu.
Yeah. Yeah.
So I wonder saizi venye anakaa na mtoto anakaaje. Zoko anaelewa. Na hata mtoto angekuja kumguza kidogo, auenda cheza huko.
Yeah. Yeah.
Sasa hizo ni gani?
It's bad.
Yeah. Hata mimi nilikuwa na feel vibaya hivyo venye mtoto alikuwa na feel. That rejection, hakuwa anataka kuwa playful at the kid.
Yeah.
Na Victor, so long as angetoa kila kitu kwa nyumba, nile hakuwa so, what can I say? Si yule mtu mwenye,
So hizo vitu amebeba ni zake za kubuy ama ni zako za kubuy?
yes, alinipea do. The time that tulianza kuishi, hakuwa na pesa, yes sana.
Yeah.
So nikatoa zingine, yeye akatoa zingine.
Yeah.
So vitu tumetoa kwa hiyo nyumba tumebuy sisi wawili, both of us.
Ni kweli.
So saizi I wonder mbona ameenda na everything.
Yeah.
How? How?
It's bad. So, acha tusiongee sana hapa hivi, Madam Gloria. Acha tuongoje mother in law kama atakuja it's well and good. Ngoja tumuongoje tujue venye kulienda, cause me I have no idea. Maybe mimi nimeambiwa tu leo na wewe unakaa kwa ofisi na nikuja nika handle whatever you needed. So acha tumuongoje tusikie a part of our story then tujue itakuwa aje, si ndio? So thank you guys, thank you guys for your time. Na kama kuna pale ninaweza kuwa nimekukosea, mimi nasemanga tu hivyo. Unaweza sema tu ni pole. Then we meet tomorrow tukiongoja Mama Glory, tukiongojea mother-in-law Gloria, tusikie venye atasema. So thank you guys for your time. It was your man, Moha Classic. Yeah, and we always say one Kenya and one love.